Watafinya ule. Tuende. Guy. Wanabeba yeye. Wanaenda naye. We nani? Kio nani tuende?
Unatusukuma.
Unataka kutoroka? Tunatoka nini wewe? Kuja hapa. Kuja hapa. Unataka kutoroka? Tuende hivi jamaa mwingine hapa.
Amechukua simu yangu.
Wewe nani shikoje mdemu asitoroke?
We.
Nani fuata huyo nimeshika hawa?
Wewe.
Shika huyo.
Wewe.
Mara mbili.
Mzigo sasa. Mzigo gani ya kuni? Ni mzigo gani hiyo?
Bro umepewa mara mbili.
Mzigo
Bro umepewa mzigo mara mbili.
Mmejuaje ni mzigo tunaongelea?
mzigo gani mnaongelea?
Ni mzigo gani?
Mzigo gani?
Mmejuaje ni mzigo gani tunaongelea?
Ni mzigo gani mnaongelea?
Mizigo ni mingi na
Ni mzigo gani umepewa mara mbili?
Mnaongelea mizigo gani?
Mpeleke tu huko chini venye umesema, alafu tukarepu tu tukiwa sisi wote wawili. Kakituweza tukarepu tukiwa wangapi? Tukiwa sisi wote wawili.
Nyinyi mko wawili.
Yaani mlikuwa mnataka kufanya nini?
Hivyo ndo wamesema, tukarepu tukiwa sisi wote wawili.
Mama usituumize. Msichana wako mwenyewe ndiye ako na
ndio tulikuwa tunaongelea.
Yaani mlikuwa
Mnataka kulepa mtoto wangu.
Ah, sikia kwanza.
Hivyo ndo umesema.
Mnataka mtoto wangu.
sikurap mtoto.
Sikia kwanza.
Sikurap
Unasifu mtoto wangu.
Sikia.
tusikize made kwa.
Tukiwa tu sisi wote wawili.
Mama, haki ya Mungu ni mnipeleke police station
Kama hataweza hiyo threesome, kama hataweza hiyo threesome ndo atajua sisi ni akina nani.
police station utanipigie huko.
Hiyo ni kitu walikuwa wanaongelea.
Walikuwa wanaongelea kuhusu hiyo kitu ya threesome.
Sawa.
Ati ama utatupea threesome. Wakatoka akamwambia aje huyu akamwambia ama lakini ukijua tukimrape huyu mtoto anaweza tuletea kesi. Bro, ile deal ulisema ya kwenda na manga, ile deal ulisema ya kwenda na manga ili hiyo dirisha, waache ujinga.
Kuja kuniharasi huku chini.
Taona, taona.
Mikono juu, wafunge mikono zikiwa juu.
Kulipa pesa zangu.
Sawa, ukiwa jela.
Ni pesa gani mnadai?
Naishi miaka ngapi?
Ukiwa
Wafungwe kwa hiyo dirisha mikono zikiwa juu juu. Hapo hapo hapo. Funga juu kabisa. Hey guys man, I think kila kitu iko fiti. I say thank you and I will have mom here now. Mom, how are you? Yeah. Sasa mom, ama jamaa wameniambia mi nataka tujaribu tuangalie hizi simu zao, tuone nini kilikuwa kinaongelelea, kilikuwa kinaendelea, sababu si vizuri tuachilie hivyo na hao watu nilisikia wakiongeongea kwa simu. Huyu jamaa akapigia mwingine alikuwa amejificha huko, sijui ni kamera ilimumulika from far. So why I'm here, tuweke hiyo kitu kwa simu, wa sanitize hao watu wawili tuone ni nini walikuwa wanaongea. I think sitakuwa wrong nikisema hivyo. Nani, leteni hizo simu. Leteni hizo simu. We. Ama wewe ni bibi yao na hatujui.
Hapana.
Hapana.
Nishamwa.
Tuanze na gani? Hii ni ya huyu. Aya, hii ni ya ule mwingine. Acha tuanze na ya blue. Ni aje? Magas, uko na kazi mingi leo, achia huyu jamaa record. Magas kuja, mwambie aweke pattern kwa. Nani weka pattern kwa hii simu? Mwambie akuonyesha yani venye inatolewa hiyo pattern, sio tumfungue. Akuombee venye inaanza.
Bro, mnataka kufanya nini hapa?
Wewe cheki, hii si simu tunaweza chukua tuende nayo bana.
Nani weka pattern kwa hiyo simu, hatutakupembeleza hapa, sawa?
Sema pattern tumalize hii maneno.
Tuelewane, mniambie mnafanya nini kwa hii simu.
Sikiza, tunataka kujua kitu nani?
Nataka kujua ukweli bana.
Bro, tutakunyorosha hapa.
Niko na right ya privacy na najua.
Uko na right ya privacy, si ndio?
Eh.
Uweki, si ndio?
Mnafanya nini kwanza kwa simu yangu?
Nani weka password na akili kitu kimoja. Mwambie venye hiyo pattern inaanza, muonyeshe kwenye inaanzia.
wewe weka pattern. Wapi hizo viboko?
Chora L.
L. Hivyo. Yes.
Na ulikuwa unasumbua nini?
Unatusumbua nini? Ama unatufikiria hatuna kazi?
Unatusumbua hapa na ni kitu ni rahisi.
Hatuna kazi ya kufanya.
Eh?
Mtu hafai kujua mnafanya nini kwa simu yake.
Ana mnafikiria ni kitu ya maana mmefanya hapa?
Mtu hafai kujua mnafanya nini kwa simu yake.
We,
Wewe.
I must know
Aya,
tuwekelee na
because it's my phone.
wacha.
unyamaze.
Nyamaza bana.
Stupid.
Unaongea ukisema nini?
Aya, huyu umemsave nani? Eh? Huyu umemsave nani? Huyu. Tuambie huyu umemsave nani? Si useme umemsave nani wewe?
Ongea. Ongea.
Simweke namba yake hapo muangalie.
Bro, sikiza, wacha kutubeba ufala. Tutawekaje namba hatujui?
Ongea.
Simwambie waambie namba yake. Mimi savingi watu na majina yao.
Nani? Niletee hiyo kiboko. Let me do my part.
Na hata hivi
Leta hiyo kiboko nani? Leta. Weka hapa.
utaongea.
Weka.
Ukifanya mchezo
Mimi
Aya, huyu umemsave nani?
wararue viboko.
Si amewambia jina yake,
mnanipotezea wakati.
Ukifanya mchezo wararue viboko.
Sikiza nani? Umemsave nani hapa?
Nimemsave na jina yake.
Mnanipotezea wakati hapa.
Jina yake ni gani?
Ongea.
Umemsave nani?
Simuulize anaitwa nani, simuulize jina yake.
Wewe ongea.
Nani bro? Tuambie umemsave nani nani? Tuambie umemsave nani?
Sinakwambia uongee.
Utaki kusema umemsave nani?
Andika boys.
Boys. Stupid. Now we tuko tu na wewe hapa.
Ni masaa mnakuja kunipotezea wakati wangu na nimeacha kazi yangu huko nikuje hapa.
Yes, kuna call ya boys hapa. Yes, kuna boys eh. Boys amepiga simu, amekupigia boys amepiga simu saa 5, akakupigia simu saa ngapi? Tuko hapo kwa calls. Boys amepiga piga simu hapa, so tuingie tu kwa direct boys tuone wewe na boys mmeandikiana nini. Boys eh? How are you boys? Wewe ndo boys?
Eh?
Mimi hata mnaniumiza tu roho. Mimi kitu nataka ni pesa zangu.
Confirmed M-Pesa kwanza, M-Pesa confirmed M-Pesa. We, leo walikutumia pesa?
Umetumiwa?
Ni uongo.
Akatae.
Umetumiwa?
Walikutumia pesa?
Unakataa kwa nini?
Wachatuma.
Nataka akatae.
Umetumiwa?
Hapana.
Hujatumiwa?
Bro, ulimtumia pesa ngapi?
4500 leo asubuhi.
4500 leo asubuhi.
Hiyo ni ya leo.
Sikiza hii mam, kuna uongo inaendelea hapa. Huyu jamaa confirmed Kenya ni shillings 20 bob send to direct pay. Hiyo ni 20 bob. Aya, confirmed. Hizo ni za leo. Confirmed 20 bob paid to Harrison Cargo. Nataka nione za leo tu. Hiyo ni ya saa 5. Kuna confirmed 50 bob sent to Simon. Failed, you have entered wrong pin. Nataka unionyeshe message ya M-Pesa yenye ulituma message kwa juu nimefika yesterday. Sijaona message ya yenye umetuma kwa hiyo 4500. Onyesha hiyo message iko wapi?
Kwa nini unatubeba sana?
Huyo ndio mtu nilitumia message ya mwisho.
Iko wapi ya mwisho? Na ya mwisho hapa ni ya M-Pesa ya mwisho, na hapa M-Pesa ya mwisho ni ya nini?
M-Pesa ya mwisho.
Ni ya
Itisha mini statement.
direct pay limited.
Sutie mini statement basi kama unafikiria ni uongo.
Bro, acha kunibeba ufala.
Ama uangalie simu yake.
Ulitumiwa do?
Huyo
Sijatumiwa leo.
Leta simu yake.
amefuta message, amefuta message.
Si umefuta message. Wewe na wewe nani alikwambia unafuta futa message hapa?
Hapana, sijafuta, sitatumiwa,
Umetumiwa pesa? Umetumiwa pesa?
Wewe
sitatumiwa ma.
Umetumiwa pesa?
umetumiwa pesa?
Sitatumiwa, sijatumiwa.
Umetumiwa pesa?
Umetumiwa pesa?
Hapo kuna mpaka M-Pesa app.
Sijatumiwa, sijatumiwa.
Si uangalie kwa M-Pesa app. Kama ni uongo.
Maka uchunge jamaa asijifungue. Kuna M-Pesa hapo hapa, si ndio?
Naangalia huku nyuma mbaya sana.
Kwa M-Pesa hapo. Chunga sana jamaa asijifungue.
Na nirudishie hizo pesa.
Na mimi nipeleke police station hii. Mimi mambo ya kunikalisha hapa kwa baridi mimi sitaki. Nipeleke police station.
Ati M-Pesa hapo.
Nitajua aje nyinyi askari. Lazima mtanionyesha ID ya serikali.
Haya, M-Pesa hapo. Unataka tujue pin yako ya M-Pesa, si ndio?
Si sasa niweke fingerprint. Mbona mjui pin yangu?
Weka fingerprint. Kama ni fingerprint weka hiyo ya M-Pesa hapo. Hata imeleta pin, andika. Tumeangalia huko hatutaki kuona simu yako iko na nini. Weka, si utaandika tu ukiwa hapo.
Napewa aje pesa tu.
Hakuna mtu amepewa M-Pesa pin. We want to confirm.
Hajapatiwa, ye mwenyewe ameandika.
Sawa? Hata pia simu yako tunakuja hapo.
Confirm na nini?
Nataka tuone hizo 45 5500 zenye umetumia huyo msichana.
500.
Siwezi uma mjengo alafu kule ndo zangu. Wewe tujue. Either nikufia hapa.
Bro, ulikuwa uweke pin. Tena usharuka kwa M-Pesa. Ama message unaenda kui undelete. Na ndio tumeweka undelete. Mbona unatudanganya hapa? Mbona haijakuja? Si tumeweka undelete kuturudisha vitu zimedeletiwa.
Si uangalie vizuri. Si nimekupea.
Wacha kutubeba ufala. Alafu hapa tuko na boys. Ni aje? Bas. TBT, protect yourself against card, your phone number hapa hakuna. Tuingie tu kwa WhatsApp direct. Yes, WhatsApp imefunguka. Wewe. Mama, huyu anajua huyu ni kazi yake.
Unajua huyu ni kazini yako?
According to wewe, according to wewe, anajua ama hajui?
Anajua.
Wewe unajua ni kazi yako? Nataka tu uongee ukweli. Unajua huyu ni kazi yako?
Najua.
Unajua, si ndio? Na mbona unadanganya haujui? Kwa nini nasema hivyo? Amemtumia picha hapo. Huyu amemtumia huyu picha.
Yes.
Na amemsifu vizuri kuzo. Ni uongo ama ni ukweli?
Ni ukweli, yes.
Unajua ni kazini yako.
Ni ukweli ama ni uongo?
Ni kweli,
Unajua ni kazini
Umemtumia picha ama hujamtumia?
kweli, ni kweli.
yako.
Na mbona ulikuwa unasema haumjui?
Unajua ni kazini yako.
Ni kweli.
Unajua ni kazini yako, si ndio? Si unajua?
Hao watu wanafanya kitu wanajua nini?
Unajifanya. Unajifanya hujui. Unajifanya. Unajifanya hujui.
Unajifanya hujui, si ndio? Unajifanya hujui kama ni kazini yako. Aya, hapa mama tumeenda kwa huyu jamaa anajiita Boys. Boys sasa Boys venye amechat na sasa wewe Boys wewe unaitwa nani jina ya mtaa? Boys. Huyu jamaa amechat na Boys amemwambia ni aje man, huyu akamwambia niko fit. Ile plan umefikia wapi? Huyu sasa. Huyu ameuliza huyu. Hii plan umefikia wapi? Huyu akamwambia ama ikue hivi bro, wewe uoni kama huyu dem anakuanga fala. Huyu dem anakuanga fala. Wewe uoni tukimpanga vizuri na tumupeleke huko chini kwa ile msitu inakuanga njadhaini, tunaweza mfanyia kitu ama hatuwezi mfanyia.
Bro,
Sasa huyu wewe ukamwambia manze, imagine hiyo deal iko fiti. Huyu demu ameshinda akitusumbua, lakini wewe si unajua ni kuzo yako, wewe si umupange. Wewe ukamwambia wewe sasa mimi nitampanga. Mimi nitampanga aje si atanishuku. Wewe ukamwambia bro, we boys we ni aje, we jikaze. Boys we jikaze.
Umpange, umwambie ndakuletea surprise. Huyu demu anakuanga fala, hata ukimwambia usiende shule akuje huko chini atakuja. But we unamdai nini kwanza? Ukamuuliza hivyo. Boys akakwambia mimi namdai do mingi sana yenye amenipea. Tufanye aje? Wewe ukamwambia pia mimi namdai pesa mingi juu demu kila wakati ananiomba pesa kidogo kidogo na nikimuomba mzigo hawezi nipea. Amewahi nipea tu mara mbili. Umesikiza? Mama, umesikiza?
Sasa mbona sema
Mtoto amepeana tu mzigo mara ngapi? Mara mbili.
Mzigo mzigo gani ya kuni? Ni mzigo gani hiyo?
Bro, umepewa mara mbili?
Mzigo
Bro, umepewa mzigo mara mbili?
Mmejuaje ni mzigo tunaongelea?
mzigo gani mnaongelelea?
Ni mzigo gani?
Mzigo gani? Ni mzigo gani mnaongelelea?
Mmejuaje ni mzigo gani tunaongelea? Mizigo ni mingi na
Ni mzigo gani umepewa mara mbili?
Mnaongelelea mzigo gani hiyo?
hakuna mama, hakuna.
Sawa.
Hakuna.
Ya, wewe ukamwambia mimi amenipea tu mzigo mara mbili. Wewe ukamwambia, wewe sasa wewe ukaambia huyu bro, huyu mtoto ananisumbuanga sana. Wewe ukamwambia mimi huwa ananipea kila wakati, lakini mimi sasa nikimwambia nitampea zawadi itaweza, lakini mimi kusema ukweli mtoto kama ananicheat na wewe na wewe ni kazini yake, kitu tunaweza fanya tumpeleke tu huko chini venye umesema, alafu tukarepu tu tukiwa sisi wote wawili. Kakituweza tukarepu tukiwa wangapi? Tukiwa sisi wote wawili.
Mimi
Yaani
Wote wawili.
wawili.
mlikuwa mnataka kufanya nini?
Ati mlikuwa
Hivyo ndo wamesema, tukarepu tukiwa sisi wote wawili.
mama usituumize.
sasa
Hiyo ndio story
Yaani
Msichana wako mwenyewe ndiye ako na
hata tulikuwa tunaongelea.
nataka kule mtoto wangu.
mlikuwa
Ah, sikia
sikura
Hivyo ndo umesema.
kwanza.
Mtoto wangu.
mtoto.
Sikia kwanza.
Sikura
Unasifu mtoto wangu.
Sikia.
tusikize mama kwanza.
Hivyo ndo umesema.
Sikiza kwanza guy.
Unataka kuua mtoto wangu.
Nyinyi mnaegemea side moja tu.
Umutumia.
Hakuna kuegemea saidi moja, mimi nasoma message bwana.
Mnaegemea side moja pale mtoto kuangalia.
Tumia.
Hakuna saidi naegemea. Wakasema
Wewe mwambie mama yako ukweli wewe.
hivyo ndo umesema nani?
Ambia mama yako guy.
Unataka kule mtoto wangu. Uko na mpango.
Mama,
Mama, hatujamaliza. Sikiza mama, tukarepu tukiwa tu sisi wote wawili.
Wewe haki ya Mungu ni mnipeleke police station hapa.
Kama hataweza hiyo threesome, kama hataweza hiyo threesome ndo atajua sisi ni
Mnipeleke police station
Hiyo ni kitu walikuwa
akina nani.
utanipigia huko.
wanaongelea.
Walikuwa wanaongelea kuhusu hiyo kitu ya threesome.
Please up.
Ati ama utatupea threesome. Wakatoka akamwambia aje huyu akamwambia ama lakini ukijua tukimrape huyu mtoto anaweza tuletea kesi.
Peleke police station.
Bro, ile deal ulisema ya kwenda na manga, ile deal ulisema ya kwenda na manga iliivana.
Utakuja kuniarasi huko chini. Nipeleke police station.
Mama sikiza, ile deal ulikuwa umesema inaenda kwenda na manga iliivana, huyu ameuliza huyu. Huyu Rasta akamwambia hiyo deal iliivana kitambo, ni hata mimi nilikuwa niende na manga next week. Juu huyu mtoto tukimrape anaweza tuharibia jina, tunaweza mfunga huko kwa mto akufie huko ama tumwachanishe huko wenye watapata wamuokoe, lakini before afunguliwe si tuko tushaenda na manga na bro, nikifika huko jua nitakuita ndo tuko tunachapa kazi vizuri. So the plan was waita huyu msichana wamrepie huko kwa msitu, wamuache huko, wamfunge huko na waende na manga.
Na wamwache huko.
Hii ni police case. Hii ni police case.
na manga tulikuwa
Mlikuwa
Na manga mlikuwa mnaenda nini?
Niende na manga kazi.
wewe na wewe
mimi napigwa transfer.
Mimi sikuwa naenda na msichana
Transfer ya kazi gani?
unaambiwa ufuate watu kwa msitu unajua.
wako kazi.
Transfer gani hiyo?
Wewe
Job, nimepigwa transfer kwenda na
Jamaa ufanye kazi.
Mama.
Transfer gani ya kwenda na manga?
Sikujua.
ya job.
Hukujua vile watakufanyia ukifuata.
Transfer ya job.
Wewe ni mtoto.
Mimi napigwa transfer kwenda na manga.
Wewe ni mtoto, ufuate watu kwa msitu.
Sasa nilikuwa naambia boys
Eh?
Mama. Sikujua mama.
Hukujua ufuate watu kwa msitu.
We ulikuwa uende na manga?
nilikuwa nipigwe
Hukujua.
Hmm?
transfer, nimepigwa transfer.
Ilikuwa aombe ruhusa shuleni aende apatiwe surprise na aende na manga.
Wewe ni mtoto. Hukujua. Hukujua.
So ulifaa upewe surprise ya kurepiwa na kutupwa kwa msitu na waende na manga, si ndio?
Kuua.
Eh?
Nyinyi iteni polisi. Hii mambo imekuwa too much.
Hmm?
Iteni polisi. Hii imezidi. Hii imezidi hata kama
Hizi ni mashida gani
Si
hii ni too much.
sasa?
Hii ni police case.
tupeleke police station. Mimi hata ni urarasi hapa.
Tunaongelelea nini hapa?
Watoto wanatakanga aje siku hizi?
Tunaongelelea nini hapa?
Okay, mam, tumetaka tujue ukweli, sisi tushajua ukweli na tuko na evidence.
Sasa
Sasa hii ndo tunapeleka kwa polisi. Yeah.
Sasa peleke iteni polisi. Mimi ya hii imekuwa too much.
Hii evidence ndo tunapeleka kwa polisi.
Imezidi.
Hmm.
Imezidi. Haimezidi.
Ngache mambo ishie hapa, si tuende mahali tunaenda.
Hii sasa hii ni police case. Sijui tunaongelelea nini.
Ati tukatupe huko na sisi tuende na manga.
Tunapoteza wakati. Kwa nini tunapoteza wakati hapa?
Mache mambo ishie hapa tuende.
Hii ni police case. Ishe nini?
Bro.
Najua hata
Ishe nini wakati mnataka kwenda kuua mtoto wangu?
Alafu bro pia unafanyia hivyo ni kazini yako.
Ishe nini?
Hatujamuua.
Ishe nini?
Bro, unaweza fanyia hivyo kazi ni yako.
Ni kazini yako.
Hatujamuua.
Wewe unaweza fanya kazi yako hivyo?
Director songa hivi. Unaweza fanyia hivyo kazi ni yako nani?
kama yeye anajua ni kazini yangu, mbona amekuwa akinidanganya hii time?
Na wewe mbona wewe na yeye nani mkubwa?
Na wewe si ulikuwa unajua.
Wewe na yeye nani mkubwa?
Ni mimi, lakini mbona
Wewe si ulikuwa unajua.
Mbona umekuwa ukikatia kazi ni yako?
amekuwa akinidanganya?
Eh?
Kazini yangu mwenyewe amekuwa akiniitisha pesa hii time yote. Nimekuwa nikijinyima
Sasa walikuwa wanalipisha na kitu ingine.
Kulingana na mila na desturi za kikwetu.
Eh.
Wewe unaona unafanya vizuri?
Unafanya vizuri?
Kulingana na mila na desturi za kikwetu, unaona unafanya vizuri?
Unafanya vizuri? Washikie. Unafanya vizuri?
Unafanya vizuri?
Kulingana na hizo mila. Pia yeye anafanya vizuri.
Wacha kuongea hivyo unaongea. Unaongelesha nani hivyo?
Nyinyi mnamwegemea.
Eh?
Mnamwegemea sana.
Hatumuegemei hata yeye, hata yeye hakuna mtu anamuegemea.
Hii story acha ishie hapa madhe.
Anaegemewa nini?
Msichana wako ndio huyo hapa, msichana wako ndio huyo hapa.
Story inaisha aje? Inaisha aje?
Acha hii story ishie hapa. Mi hata pesa yangu nimemwamua kumwachia.
Mimi na pesa
Wewe ukule pesa zangu, ukule pesa zangu hizo nimekutumia.
Hii ni police case. Wacha nikuambie hii ni police case. Hebu iteni polisi haraka.
Ah, amesema anakuja mama.
Hiyo story hata tusishinde tukipoteza wakati.
Amesema gari yake iko na shida ya nini, wacha gari imaliziwa akuje.
Tunapoteza wakati kwa nini? Tuache kupoteza wakati.
Hii story mwache ishie hapa.
So nani mama, hao watu hakuna haja ya kuongea.
Wacha hao watu hatuna haja ya kuongea.
Kuna haja ya kusanitize hii simu ingine.
Ai, hapana, hakuna
Kwezi
Juu the case tulikuwa tunataka si ni huyu amechat na huyu.
haja. Sisi tumepata evidence.
tushamalizana hiyo.
Tushapata sisi, hata hatuna kesi zingine, hatuna haja nazo.
Hatuna kesi, hii ni police case. Wacha tuende tukanini mbele.
Hii ni police case tu.
Hii hawa ni wakora.
Nani, fanya hivi. Fanya hivi, director, kila kitu iko sawa? Eh? Kila kitu iko sawa huko. So mam, kuna nini kuja hapa? Si kwa ubaya ama hii ni kuja hapa. Nikuulize. Uko form?
Form 4.
Mama msichana uko form 4. Mbona unajihusisha kwa vitu kama hizi? Nani?
Hiyo ilikuwa tu funzo ndio aache kudanganya pia, aache mi sina bibi.
Ndugu yangu, uko na bibi?
Hata ni yeye alikuwa in fact ni yeye amenidanganya anamaliza university akuja ni tuoane na yeye.
Hauna bibi?
Mi kushughulika yote nilikuwa nashughulika nioe yeye.
Alikudanganya kwa university? Eh? Alikudanganya kwa university?
Alinidanganya kwa university. Hii ni university unasomanga na hii uniform.
So wewe ni revenge gani unaweza kufa? Hiyo ni revenge. Sister yako akafanyia hivyo utafeel aje?
Singe feel poa lakini nilikuwa nataka nifanye hivyo ndio iwe funzo kwa watu kama yeye wenye wako na tabia kaa yake kudanganya wanaume unakula huku unakula huku unakula huku unakula huku.
Sasa hiyo funzo utaenda kupeana jela.
Sasa hiyo funzo ni wewe utafunzwa funzo.
Kwanza wewe ndio utafunzwa.
Ni wewe ndo utafunzwa funzo kuliko ufunzane funzo.
Juu hamwezi panga mipango kama hiyo.
Ya, huwezi.
Nyinyi ni wanyama, unyama wa hali ya juu. Unyama wa hali ya juu. Mnaweza fanyia mimi ningekuwa mama yenu. Ningekuwa mama yako, mtoto wa sister yako afanyiwe hivyo. Unaweza fikiria aje? Ama unaweza sikia aje? Mimi nataka hii mambo tusiongelelee hapa. Nataka tu mkondo wa sheria, sheria ishike mkondo wake.
Tuengelee kwa polisi.
Juu sasa hata nashindwa nitafanya nini, hata nipigane, hata nifanye nini, hakuna kitu itanisaidia.
haina haja ya kwenda mbele.
We
Haitanisaidia.
mwanamke.
Haitanisaidia. Huyu ni mwanamke. Huyu si msichana, ni mwanamke.
Sasa ungewaweza wote wakiwa wawili?
Huyu ni mwanamke.
Eh? Ungewaweza?
Angeweza kama anaweza kula pesa zetu wawili. Angeweza.
Director, tuko sawa.
Angeweza.
Angeweza. Kama anaweza kula pesa yetu wote wawili hawa, si anaweza pia kufanya venye anafanya?
Ni nini hawezi fanya?
Sasa ile kitu iko, mimi sitaki kujua kama angeweza ama anaweza ama hataweza hata ama itakuwaje. Ile kitu nataka sheria ishike mkondo wake, yeye ajue vile atafanyiwa, na mimi na deal na yeye, na nyinyi mkuwe funzo kwa wengine, juu nyinyi ndio gaidi wenye wanaua watoto wa
Sasa
Tupeleke
wenyewe.
unafikiria wewe, unafikiria nini?
police station.
Munafanya hizi tabia
Ah,
Nyinyi mnakutembeza
tunasikia sikia huku.
unafikiria nini hapa?
tembeza kwa msitu pia nyinyi mtupeleke police station.
Unainamisha kichwa ya nini? Mama huyu anainamisha kichwa ya nini sasa?
We, unainamisha kichwa nini ukijifanya vile wewe ni mzuri? Unainamisha kichwa ya nini?
Umempea simu, leta hii simu hapa. Umechukua hii simu saa ngapi?
Unataka kuonyesha nini?
Nani weka hii simu huko? Hii simu umeichukua saa ngapi? Eh?
Unataka kuonyeshaje?
Umeichukua saa ngapi?
Maureen, unataka kuonyesha picha gani? Hii ni picha gani?
Ni picha gani unaleta kwa mama?
Kuniaibisha hii aibu yote. Hii aibu yote unaniweka aibu. Na natembea na nguo zimeraruka mimi. Mtoto asome.
Mama, hii story acha tumalizie.
Pole ni dawa.
Acha tumalizie hii story hapa.
Hiyo haiwezi isha.
Acha tumalizie hii story hapa mama.
Haiwezi isha, sikudanganyi, haiwezi isha. Labda kwa mtu mwingine.
Acha ishie tu hapa. Juu hata
Juu msichana wako sasa pia si ashakula doo zetu.
Labda kwa mwingine, si kwangu, si kwangu, kwa mwingine, si kwangu.
mingi sana. Juu mama, hata sisi tumejinyima sana ili tutafute hiyo pesa.
Si kwangu.
Umejinyima nini ndugu yangu?
Nakwambia si kwangu.
Wewe unajua kazi tunafanya bro, ili nitumie udem hizo do.
Ah, si kwangu.
Umejinyima nini?
Tumejinyima vitu mingi sana.
Si kwangu, hiyo si kwangu.
Ni nini umejinyima?
Vitu mingi sana.
Ni nini umejinyima?
Eh.
Personally
Umejinyima nini?
Hata unajua hafu kuongea. Nani, leteni chupa tunyoe huyu, leta chupa.
Unaongea nini?
lazima niongee juu pia mimi ni pesa yangu imetumika hapa.
Mimi hamwezi, mimi mnaninyolea police station.
Tukunyoe.
Leta chupa tunyoe hawa watu waende kwa polisi kama wamenyolewa.
Kunyoe bwana. Mbona mnafanya kazi ya polisi?
Leta, fanya hivi, hatutaki mambo mengi. Hatutaki mambo.
Wacha polisi mwenyewe akuja deal na sisi.
Director, ilikuwa imekata? Hatutaki mambo ikuwe mengi.
Kama ni hivyo mmekataa story iishe, tupelekeni police station. Si hapa.
Okay, fanya hivi, si kwa ubaya, mam. Si tume appreciate kwa sababu tuna have kungojea huyu askari afike. Nani amkeni nani? Wafunge huko kwa hiyo chuma. Unaona hiyo chuma iko pale? Hiyo.
Tamka aje na mmetufunga.
Kamera ione tu wakifunga kwa hiyo chuma.
Mimi tupeleke police station. Mambo ya kutufunga funga, mnatufunga hapa,
Marcus, nisaidie na huyu jamaa mwingine
Mnatufunga mbona?
mnatufunga huko, mnatufunga kwa chuma, tupeleke police station.
mnifungia kwa chuma huyo smile abaki kwa kamera. Eh?
Kuja tu nisaidie kufunga hawa watu kwa hiyo chuma nani. Kuja.
Wewe tena twende twende twende.
Nipelekee hawa watu mfunge pale kwa chuma hapo juu.
Mnatuharasi
Unaniumiza bro.
Wapeleke hapo kwa chuma mfunge hapo ndo wasitoroke.
vibaya sana. Mnatuumiza sana.
Nini? Mko na makosa ba.
Wapeleke.
Pia sisi tutaandikisha harassment.
Harassment gani? Wafunga hapo kwa dirisha.
Sisi tutaandikisha.
Nani? Chukua hiyo kamba.
Umekata history ishia hapa.
Chukua hiyo kamba iko hapo hiyo ndogo mwafungie pale.
Umekata history ishia hapa.
Hawawezi kata. Marcus, chukua hiyo kamba iko pale muwafunge pale kwa hiyo dirisha.
Taonana,
Haiwezi kata hiyo hiyo hiyo. Ida ya mbele. Shikanisha na hiyo ingine zikuwe mbili.
Na wewe utalipia.
Wafunge kwa hiyo dirisha vizuri. Wafunge.
Ona
Kuna mahali wataenda.
Nakwambia atalipia.
pesa zangu na hata kama nitaenda lazima pesa zangu kuna.
Wafunga hapo kwa hiyo dirisha, waache ujinga.
taona, taona.
Mikono juu. Wafunge mikono zikiwa juu.
Siku atakuja kulipa pesa zangu.
Sawa, ukiwa jela,
Ni pesa gani mnadai?
Hata kama nitaishi miaka ngapi?
Wafungwe kwa hiyo dirisha mikono zikiwa juu juu. Hapo hapo hapo. Funga juu kabisa.
Bora nikupate uko uhai.
Wakingoja huyu askari kwa sababu ukiwa jela tuwezi tolerate.
ukiwa jela, ukiwa jela.
Wafunge hapo.
Huwezi tutumia vibaya.
Wafunge hadi kusia kutumiwa vibaya. Fungwa hapo juu. Mmefungwa.
Mimi nienda ni hustle mjengo juu yako alafu kule doo zangu.
Mjengo gani umehustle?
Doo zangu wewe.
Mjengo gani amehustle huyu?
Wewe hata pia utuitie askari hapo mnatuumiza venye mmetuweka hivi. Mnatuumiza.
Sawa, hakuna shida. Mama, hii mambo imekuwa venye imekuwa. So as a mother, mamu, as a mother, unaichukuliaje?
Hii mambo nimeichukua na uchungu mwingi sana juu mimi leo ndio victim. Si umeona mimi ndiye victim.
Huyu alitoka nyumbani saa ngapi?
Mimi huyu alitoka asubuhi akienda shule.
Akienda shule.
Kama mama mzuri nikaamka asubuhi na mapema natayarisha mtoto wangu aende shule. Sikujua haendangi shule. Sikujua si shule anaendanga. Sasa si ndivyo mmenipigia hiyo masaa. Nikinini mkaniuliza. Hata nilikuwa salon, sikuwa na habari. Mi nafikiria mtoto wangu amesoma, amesoma.
Kumbe hajaenda shule.
Kumbe hajaenda shule.
We nani?
Na hii kitu imenihurt sana, hata sijui.
We, huwezi kaa na mamako tu muelezee venye mambo ilikuwa, kwa sababu unaona maisha yako imekuwa hatarini na huwezi jua ama jamaa wanakufikiria nini. Acha nikuelezee. Mwezi tukaa na mamu tuangalie mahali kama hapo ama hapa, mkae tu na mama muelezee venye hii mambo iko. Na hata tukiingia kwa polisi pia si tujue venye tunaweza kuwa tunakutetea. Huwezi? Kama utakubali mkalishane na mama muongeleshane, it will be good. Na kama utasema pia ni hard, wacha tuwache na siku watakupata. Tusiitwe. Ama mama naongea vibaya.
Ni kweli.
Uongee hata watu wasikie hapa. Mumekuwa mkifanya nini kuanzia lini na hii mambo ilianza lini? So when it comes to kukusaidia pia kwa evidence tutakuwa tusha collect evidence. Ni ukweli mama? Utakubali kuongea na mama?
Yeah. Eh. Nitamwambia.
But kuna mambo yenye ilikuwa ikiendelea, si ndio?
Kunayo.
Kunayo.
Kunayo. Kunayo.
We. So tuangalie mahali tukae director. Wacha hizi nyang'au zikae hapa. Sio kama tunaweza angalia tu mahali penye tutakaribia, kama ni pale huyu aongee na mamu, kuna mambo yenye nataka waongee yeye na mamu kidogo, tuone mambo iko namna gani. Beba tu nini, tuende tu. Usikate, tuende tu, tuende tu, usikate. Tuende pale. Nibebe stool mbili na nini, nibebe stool mbili. Kuja tuende hapa juu tumalizane na hii kitu. Wakae tu chini waongee, na uongee kila kitu, si ndio mama? Ndo acha ama jamaa wakae pale. Na viboko mama, usisahau viboko, juu akileta shida lazima tupige.
Hii imenitoa.
Asipoleta tena lazima tupige, asipoongea ukweli. Director kuja ndo nisifurute waya. Kuja tu haraka haraka nani? Ndo tusifurute hizi waya.
Wapi?
Wacha tusikae kwa jua, sitaki tukae na wale wajinga kwa sababu sitaki tukae na wale manyang'au tumefunga pale huku.
Wapi nyoka? Wapi nyoka?
Mamu nyoka itembeangi mahali. Wacha tukaa hapa karibu na hii fence. Director kuja. Tukae karibu na hii fence. Ama niaje director? Ndo mamu waongeleshane na huyu mtoto wake. Director, weka hizi viti hapa. Mimi siko hapo. Weka tu kiti moja hapa, ingine hapa. We nao useti mambo yako vizuri, tumalizane hii mambo sisi tuende. Seti, upe huyu kiti.
Ama wewe yuko?
Mimi hata sioni kama ndahitaji kukaa hapa. Na mama shika hii kidogo nione mambo iko aje huko na. Yes, hapo hivi. Sasa, what I want, director uko sawa?
Niko sawa.
Kila kitu iko sawa. So my people, what I want, let's give these people chance. Maybe tujue mambo yenye ilikuwa inafichwa hapa katikati yenye maybe hatukuwa tunajua between mama na huyu na between msichana na wale watu. Cause tunaweza fanya hivi kumbe tuna, mambo zenye ziko hapo katikati hatujui. Let the girl aongee na mama, pia mama aongee naye za mother to daughter ama daughter to mother, then tuone tunaweza yani from there, hata kama Kithinji atafika kuchukua hawa, tuone mambo itakuwa namna gani. So whichever time you are watching me, nimesema thank you my people, let's meet next time, maybe kwa hii video yenye next tusikize plani zao zilikuwa gani na mambo yao ilikuwa gani. Tukutane next time, bye bye.